Listen,
Yesu anapotuma mtumishi wake anakuwa amekuja yeye mwenyewe.
Jesus, when he sent his servant, he comes himself.
Unaponiona hapa, mimi namwakilisha Yesu, lakini yeye mwenyewe yuko hapa 100% kufanya kazi yake.
When you see me here, I am representing Jesus, but himself is here 100% to do his work.
Ndio maana naitwa balozi wa mbinguni.
That's why I am called the ambassador of heaven.
Kunapokuwa na balozi wa China
When you have the China ambassador in Tanzania country, it means
katika nchi ya Tanzania, maana yake yeye ndio anawakilisha rais wa China
he's the one who is representing the president of China in the land of Tanzania.
katika nchi ya Tanzania. Kunapokuwa balozi wa Marekani, balozi wa Ufaransa, juzi juzi tu hapa, wiki kama mbili au moja na kitu imepita, wiki kama mbili, nilialikwa kwenye ubalozi wa Ufaransa.
When you are ambassador of America or France ambassador, the other day, about 2 or 1 week ago, 2 weeks ago, I was invited and France ambassador, embassy.
Balozi wa Ufaransa alitualika, ilikuwa ni siku ya Ufaransa.
The ambassador of France invited us. It was the day of France.
Inaitwa ni siku yao.
It is their day.
Walikuwa wanafanya sherehe pale ubalozini.
They were celebrating in the embassy.
Balozi akasema, akaniomba niwepo,
The ambassador, he requested me to be there.
na waliponitumia mwaliko nikasema ngoja niende, maana kama watu wamekuona unafaa kufika
And when they invited me, I said, let me go. If people have seen you are worthy to be there and you have a chance, even if you have things that have tightened you, being there is a blessing.
na upo una nafasi, hata kama una mambo yamekubana, kufika hapo ni baraka. Nikafika.
So I went there.
Ilikuwa ni siku wa mabalozi wengi walikuwepo.
It was the day that many ambassadors were there.
Nikaenda pale.
And I went there.
Nilikuwa pia na mtumishi mwingine wa Mungu,
I was with another servant of God.
na nilikuwa na watu wengine, walikuwepo watu wengine pia rafiki zetu kutoka Ufaransa.
And other people, our friends, were there from France.
Mfaransa mmoja rafiki yetu yuko pale pia.
One of our friends is there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilipofika pale, ukiingia pale, bendera ni ya Ufaransa, kwa sababu pale ni Ufaransa.
And when I arrived there, if you enter there, the flag is of France, because there is France.
Mle ndani ukiingia, hauko Tanzania tena, uko Ufaransa.
Inside, when you enter, you are not in Tanzania anymore. You are in France. Just about to.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiingia pale ndani, tayari umetoka Tanzania, tayari uko ndani ya Ufaransa, kwa sababu ndani ya ubalozi wa Ufaransa, maana yake ni Ufaransa ndani ya Tanzania.
If you enter into that place, already you're not in Tanzania. Already you are in France. Because in the embassy of France, it means it's France in the land of Tanzania.
Na balozi wa Tanzania Ufaransa ni Tanzania ndani ya Ufaransa.
And the ambassador of Tanzania in France is Tanzania in the land of France.
Sema amen. Na ndio maana ukiwa nchi kama ile ukapoteza passport, huwezi kufuata passport Tanzania, unaenda ubalozini, kwenye ubalozi wenu, manake kwenye wawakilishi wenu unapata passport.
Say amen. That's why when you are in that country and lost your passport, you cannot come to Tanzania. You go to the embassy. In your embassy, it means to your representative, you get your passport.
Na hata passport ya mbinguni, ukipoteza visa ya mbinguni, ukipoteza tiketi ya mbinguni, unakuja hapa ubalozini, tutakupa visa ya kwenda mbinguni, tutakupa passport, tutakupa uraia.
Even the passport of heaven. If you lose the visa of heaven, if you lose the ticket of heaven, you come here at the embassy, we'll give you the visa to go to heaven. You'll give you a passport. We'll give you the civilian, the citizenship.
Ndio maana ili uwe raia wa mbinguni hauhitaji kwenda mbinguni ili ukaandikishe uraia.
That's why, for you to be a citizen of heaven, you don't need to go to heaven. So that you may enroll in citizenship.
Tunakupa uraia hapa hapa sasa hivi, leo leo.
We give you the citizenship here right now, today.
Si utaona hata mwishoni nitawaandikisha watu uraia wa mbinguni hapa kirahisi kabisa, na majeshi yasiyoonekana yako hapa.
You will see even I will enroll people in the citizenship of heaven. And the army, the unseen armies are here.
Yaani unapoongea ninachokuelekeza mimi, wanaandika haraka sana jina lako, wanafuta kwenye kitabu cha giza cha hukumu, wanaandika hili, tupa kule, lete jina la uzima, lete kitabu cha uzima, mwandike haraka, mwandike haraka.
As I'm speaking, what I'm instructing you, they are writing quickly your name. They erase in the book of darkness of judgment. They say, throw it away. Write in the book of life. Bring the book of life. Write his name. Write his name.
Wanasema nani amemwandikisha?
Who have enrolled him?
Balozi gani? Bulldozer Mwamposa
Which ambassador? Bulldozer Mwamposa have brought his name.
ameleta jina lake.
Woo!
Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Halo.
Glory.
Nikisema kitu upewe kutoka mbinguni, unapewa, maana mimi ni balozi.
If I say to be given something from heaven, you are given. For I am an ambassador.
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Kwa Yesu yote yanawezekana.